Bwana aliyetumwa aende akatuwekea umeme amerudi na mshumaa. Kwa hiyo amesababisha watu tukalala giza jana na hatimaye hii leo tumeamka. Alhamdulillah. Mimi pamoja na Steven Mapunda tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa hai na wenye afya njema, lakini pia kameramani wetu Paco naye pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa hai na mwenye afya njema. Ni siku nyingine tena, hata sisi na tunaamini na wewe pia una afya njema. Na karibu tena ndani ya Data Sport, siku nyingine tena mapambano, siku nyingine tena ya kupashana taarifa zote za kimichezo. Yapo mengi yanaendelea kugonga huko. Simba na Young Africans hazijawahi kuachana, hata kama hazichezi, kwa maana hata kama ligi haziendelei, wao huwa wana ligi yao tu. Kwa hiyo na jana pia wakatupa ligi nyingine, ijapokuwa kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa Data Sports, jana kuna kitu nilikudokeza ila sikufungua tu kodi. Kwa hiyo leo haiwezekani, inabidi tu nifungue kodi ujue ni nini ambacho kinaendelea. Eh bana, una ujumbe mzuri umeniambia kabla sijaendelea kutoka Jaba.
Eh.
Ehe. Yeah.
Awajaba Air Solution bwana ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania.
Ehe. Sawa? Mhm. Eh bwana
Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara ambao wanajiuliza namna gani anaweza akasafirisha mzigo wake kutoka China kuja Tanzania kwa usalama wa hali ya juu, basi Jaba ndio suluhisho lake.
Mm. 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 Kabisa. Mhm.
Lakini pia hawa Jaba bwana wanawapenda sana wateja wao ambao wanapenda kwenda kule China.
Ehe. Mm. Eh.
Wameanzisha kule kuna barber shop, lakini pia kuna beauty saloon kwa akina dada na akina mama wanataka ulimbwende.
Baba shop, yes. Sawa. Wanaopenda kupendeza.
Wakifika kule bwana wanapokelewa, wanakwenda wanatengeneza nywele zao vizuri kabisa.
Mm. Mhm, mhm.
Wale wa barber shop wanakwenda wanafanya shaving safi kabisa.
Okay.
Baada ya hapo sasa wanachukuliwa na watu maalum, wanapelekwa katika masoko.
Mhm. Mm. Ehe.
Inategemea wanataka soko la aina gani, soko la nguo, soko la vifaa vya watoto, soko la vifaa vya shule, yani wewe unachokitaka.
Mhm. Mm. Mhm.
Baada ya hapo unafungashiwa mzigo wako vizuri kabisa kwa usalama wa hali ya juu, kusafirishiwa mpaka nchini Tanzania.
Du. Ehe.
Lakini pia hawajaba bwana, wao wanakuambia mzigo wao unasafiri ndani ya siku 3 hadi 4 unakuwa umeshaupata na kuweza kuendelea na maokoto yako mengine.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh bana, hiyo ni taarifa njema kutoka kwake Steven Mapunda, taarifa ambayo inahusu Jaba. Kama una chochote ambacho unataka kusafirisha kutokea China kuja Tanzania, wacheki Jaba. Sisi Data Sports umetuamini, kwa hiyo lazima na sisi tukupe wale ambao wameaminika na dunia.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Here we go. Eh bana, tumesalimiana
Ndio tumesalimiana vizuri, ila ulianza na kauli ya kibabe aliyetuma umeme.
eh? Ah, jirani yetu jana, jirani yangu jana kaniweza. Tumemwamini katuwekea umeme karudi na mshumaa. Kwa hiyo hatukumuuliza, yani kitendo cha kurudi na mshumaa sisi hatukuongea chochote tena.
Yaani
Kila mtu tu akaingia ndani mwake, asubuhi kumekucha, alhamdulillah.
mkajiongeza. Mwenye koroboi sawa, mwenye chemli sawa.
Alhamdulillah. Mimi nilikuwa na kitochi changu nimepika, nashukuru Mungu sha.
Yaani unajua hiyo imenikumbusha ile kwamba unakuja bwana Steve niazime gari yako mara moja nikafanye jambo langu.
Ah, alafu sasa ile ukiwa anakwambia da blaza kuna kitu nataka tuongee, alafu hana chochote, gari halionekani, funguo hazionekani.
Hapo anakuja kaloa vumbi. Fungua WhatsApp.
Kuna kitu nimekutumia bro.
Hatari sana.
Wabaya watu. Eh bwana, jana wakati tunafanya kipindi mimi na wewe na mtazamaji wa Data Sports aliyetufuatilia, kipindi cha kwanza kabisa tulichokiweka hapa, kuna jambo ambalo tulilizungumza kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Hatari sana. Ndio. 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 Kabisa.
Mbele kule kuna kitu nikakizungumza Steve kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kati ya Elie Mpanzu pamoja na Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Swadakta.
Lakini kuna kodi nikaificha, nikazungumza nikasema kuna mchezaji mmoja wa Young Africans ameshasajiliwa lakini hajatambulishwa.
Ndio. Yes.
Kinachofanyika, kuna upepo unavutwa ili waje wamtambulishe mchezaji huyu kwa manufaa yao binafsi.
Yes.
Pako aweke hiyo clip. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba yani huyu anajaribu kupunguza yani tension, ni kwamba watu wasimfuatilie sana huyu, ile afuatiliwe kwa kiasi kikubwa.
Apate nafasi ya.
Mpaka sasa hivi kuna mchezaji mmoja amesajiliwa na Yanga hajatambulishwa.
Ndio.
Nafikiri unamfahamu.
Ndio.
Hajatambulishwa.
Kabisa.
Sasa subiria nini ambacho watakuja wakifanya Young Africans. Ndio usajili ambao umefanyika mapema sana, lakini hajatambulishwa mpaka sasa hivi kwa sababu ameshika tension ya watu wengi sana.
Ndio. Kabisa. Ya.
Hayo sio maneno mengine, ni maneno ya Florence Renatus ambaye ni mimi. Niliweza kuyazungumza vizuri kabisa. Kodi ambayo kiuhalisia mpaka tulipoweza kufika siwezi kuendelea kuificha. Ni Mohamed Hussein Zimbwe JR ambaye ndiye niliyemzungumza katika ile kodi ya kwamba ni mchezaji anayevutiwa nini?
Bwana. Du.
Upepo.
Sasa kabla sijakupa kijiti, nitoe story kidogo ya nini ambacho kiliweza kutokea jana kwenye klabu ya Simba.
Ndio. Okay. Ndio.
Simba waliingia makubaliano Julai 14 if I'm not mistaken na mchezaji Miraji Abdallah wa Coastal Union ambaye ni beki wa kushoto.
Yes. Yes. Beki wa kushoto kabisa.
Sio, unanielewa eh? Alisajiliwa na kikosi cha Simba. Ni mchezaji ambaye usajili wake ilionekana ni usajili wa viongozi na sio usajili wa mwalimu Fadlu.
Ndio. Wa mwalimu.
Sio, unanielewa?
Yes. Yes.
Fadlu pendekezo lake lilikuwa ni left back wa Namungo, Anthony Mlingo.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Na taarifa ya mwisho tuliweza kuipokea ni kwamba Fadlu aliinsist na kuambia kwamba anakwenda Misri lakini anamhitaji Anthony Mlingo katika kikosi chake cha Simba ambacho kiko pre-season wapi?
Ndio.
Misri.
Misri, of course.
Jana Simba Sports Club imewalazimu kuvunja mkataba na Miraji Abdallah, mkataba ambao walikuwa wameshaingia, mkataba wa miaka hii
Ndio. Mitatu. Duh! Bwana, ili friji linavujisha.
kwa makubaliano ya pande zote.
Zote tatu kwa ina maana.
Wote wamekubaliana, mkataba ukawa terminated.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea, Anthony Mlingo ndo amechukua nafasi yake na yeye ndo anatakiwa kusafiri kuelekea wapi?
Ndio. Misri. Oh, kwa hapa hii ni tabu ya kutafuta replacement kwa hiyo.
Kwa Mohamed Hussein Zimbwe Jr.
Mohamed Hussein Zimbwe. Yeah.
Kumbuka Simba walikuwa wameshafanya usajili wa Kadim Diao, nafikiri tulishawaeleza watazamaji wa Data Sports, ila mpaka sasa hivi hawajamtambulisha.
Ndio.
Hilo sio la kwetu, hilo ni la kwao.
Yes. Ndio.
Sasa jana wakati tunazungumza kuhusiana na jambo moja, nikakwambia Steve, Simba na Yanga zina tabia ya kupandiana juu, kuzimana.
Of course. Yeah.
Yaani kila mmoja ana tabia ya kumfanya mwenzie asionekane si kitu kwa watu.
Yes, yes, yes.
Sio, unanielewa? Licha ya kwamba kila mtu ana influence yake, kwamba huyu ana watu wake, huyu ana watu wake.
Kabisa. Kabisa.
Ila katika kipindi hichi cha usajili, mmoja akisema natangaza saa 3, mwingine anasema saa 3 na dakika 10.
Ndio.
Mwingine akisema saa 4, mwingine anasema saa 4 na dakika 10.
Na dakika 10.
Sio, unanielewa?
Ni tu utangulie mimi nije kuizima story yako.
Ehe. Kwa hiyo usajili wa Mohamed Hussein ni moja usajili mkubwa ambao unasubiriwa kwa mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Na mpaka sasa hivi ukiangalia wachezaji wote waliosajili, pengine ndo mchezaji pekee aliyesalia hajatambulishwa na kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Lakini Msimbazi kulikuwa na story Elie Mpanzu Kibisawala. Jana mimi na yeye tulivyopekenyua tukagundua ya kwamba hamna chochote kinachoendelea kati ya Elie Mpanzu pamoja na Yanga pamoja na hicho kinachoendelea kati ya Simba, sijui apokei simu na vitu gani.
Ni mchezo unachezwa na Yanga. Ndio.
Tukaambiwa hapo hakuna chochote. Ni kamchezo kanafanyeje?
Kanachezwa, yani drama inapigwa hapo.
Kanaendelea. Sasa jana kupekenyua pekenyua zaidi ndo tunaambiwa kwamba story ya Elie Mpanzu ilikuwa inatumika, huenda ilikuwa inatumika kuzima utambulisho wa Mohamed Hussein, kwa sababu Young Africans recently walitaka kumtambulisha Mohamed.
Hussein. Hussein.
Nimemwaga kila kitu.
Da, lakini naamini pia kuna sehemu complex inafanya kazi. Kuna sehemu bado hujamwaga zaidi. Tuendelee kuwa na uvumilivu.
Nimemwaga kila kitu.
Lakini katika hili umemwaga mchele kwenye kuku wengi.
Of course tumemaliza.
Yeah.
Na ukimwangalia jana afisa habari na mawasiliano wa Simba Bwana Ahmed Ally aliingia kwenye kwaro na baadhi ya mwandishi na jamaa ali display, yani yeye ndo unajua mimi nilikuwa nimeshaelewa, lakini baada ya mshikaji kupost ndo na mimi nikapata mwanga, okay, kumbe nilichoambiwa ni sahihi.
Ni sahihi, of course.
Yani kumbe hawa watu ni kweli. Yani hawa watu kwenye kupangiana, kupandiliana juu hivi, hizi
Hizi ndo desturi zao.
ndo mitikasi yao, yani ndo jamaa jinsi wafanyeje, jinsi walivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kilichokuwa kinatumika kwa ambavyo tulielezwa mwishoni kabisa ni kwamba walikuwa wanatumia issue ya Elie Mpanzu pamoja na wao kuzima utambulisho wa Mohamed Hussein, kwa sababu ndo utambulisho ambao yani utagusa hisia za watu wengi wengi sana,
Kabisa. Wa Mohamed Hussein Shabalala. Yeah. Na utakwenda kuwaumiza wana Simba.
wanasimba wengi, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kama unazima, kama kupunguza, tunasema una ceasefire upande wa Msimbazi, si ndio naelewa?
Ndio. Ndio.
Yani lengo ni kupunguza tu hichi kitu kisilipuke kwa kiasi kikubwa. Kama unakumbuka utambulisho wa Chama, namna gani ambavyo uliteka hisia za watu wengi sana.
Wengi.
Wow, Chama ameenda Yanga, Chama ameenda Yanga, Chama ameenda Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tuliweza kulipokea jana. Kwa hiyo utambulisho wa Mohamed Hussein inawezekana ulitakiwa kufanyika kabla hata ya game nafikiri ya Taifa Stars inaokuja, lakini inaendelea kuwa seized.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Yaani watu wanaisizi kidogo kidogo kupitia kinachoendelea kati yao pamoja na na Elie Mpanzu Kibisawala.
Kabisa. Na Elie Mpanzu of course.
Ila tuliwasanua watu tukawaambia hivi, hamna chochote kinachoendelea kati ya Elie Mpanzu na Simba, ni mchezaji wao wa Simba, na nikawaambia ni leo au kesho mtamuona kwenye kikosi cha Simba.
Bwana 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 we. Kabisa. Mazoezi of course, yeah.
Si unanielewa? Kwa hiyo huenda pia inasubiriwa.
Ndio.
Yaani hapa kuna weka tuweke. Mmoja anasubiri. Maana Simba, yani Simba kwa sasa hivi big story kwa Simba ni Elie Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri yani siku Elie Mpanzu akionekana mazoezini Simba inaweza ikawa story kubwa sana.
Of course.
Big story for Young Africans kwenye issue za usajili, Mohamed Hussein.
Shabalala.
Si unanielewa eh?
Fullback ya kushoto.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapoelekea it's kind of like wanasubiriana, yani nani afanye, si unanielewa?
Ndio.
Ila inawezekana hata hivi tunavyozungumza Elie Mpanzu yuko kwenye mazoezi na anaendelea na mazoezi. Who knows, kwa sababu wako Misri.
Kabisa. Wako Misri, na kwa sababu watu wa digital ni watu wa Simba wenyewe, hawataweza kudisclose picha akiwa eneo la mazoezi, akiwa eneo la kikao cha wachezaji, wataendelea kuficha kwa sababu pre-season ni siri na ni kikao ambacho kinafanywa baina ya benchi la ufundi na wachezaji, wanapeana ajenda.
Si unanielewa? Ehe. Oh, hicho kitu ya.
Kwa hiyo wakati mwingine ajenda zao zinakuwa za siri, huwezi kufunua silaha zako zote. Kwa hiyo inawezekana hiyo imekubalika kabisa kwamba kwenye digital platform ile panel yote wakubaliana kwamba katika hiki tunakifanya, lakini hiki hakitakiwi kuwa disclosed.
Sure.
Kwa ndo maana wameamua kufanya hicho kitu.
Bana, mimi ni wache uwanja wa comment kwa mtazamaji wa Data Sports. Pengine ana mengi naye alikuwa ajui, ndio tumemsanua sasa tokea jana. Unajua sisi mimi moja ya kitu ambacho sisi Data Sports tunacho, sisi ni wapekuzi kweli kweli.
Kabisa.
Sasa baadhi ya watu wanashindwa kutofautisha uhalisia, yani kwamba mtu aamini huu ndio ukweli. Unanielewa? Sometimes ni ngumu sana, yani kumbe huu ndio uhalisia.
Kabisa.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba hichi ndicho kilichopo.
Yeah.
Big story for Simba now kwenye issue ya wachezaji ni Mpanzu kurudi mazoezi.
Kabisa. Mazoezini.
Hiyo ndo big story.
Yeah.
Sio, unanielewa? Yaani hiyo ndo big story kwa klabu ya Simba kwamba Mpanzu karudi mazoezini, sio hivyo, sio hivyo.
Of course.
Kwa nini? Kwa sababu kuna scenario ambayo ipo kwa sasa hivi Steve, kwa wachezaji wanaosajiliwa na Simba.
Ndio.
Yaani hawaonekani kama big players, japokuwa sisi ambao tunajua football tunasema hawa ni wachezaji wazuri. Sawa eh?
Of course. Yeah.
Ila yani wanaonekana kama wachezaji wa kawaida tu, sina nielewa.
Kwa kawaida, yeah.
Na yote ni kutokana na sajili ambazo Simba waliwahi kuzifanya miaka ya nyuma kutoonekana kulipa kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na wapinzani wao ambao ni Young Africans.
Yeah.
Sina nielewa.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa Simba kwa sasa hivi big story kuhusiana na wachezaji, Mpanzu karudi mazoezini.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa Young Africans inawezekana big story kwenye usajili wao, wametambulisha wachezaji wengi wazuri.
Ndio.
Kumsikia Mohamed Hussein katambulishwa Young Africans, kavaa jezi ya Mwananchi.
Akiwa na jezi za Mwananchi.
So unanielewa, hiyo ni big story kwao.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kama kusubiriana, yaani nani aanze. Ukishaanza lazima umemtambulisha Zimbwe na mposti Mpanzu yuko mazoezini. Sio, unanielewa vizuri? Yaani nimepunguza huo moto wako.
Yeah, ni kweli.
Ehe.
Unajua Bwana Florence, katika kipindi hiki cha usajili hizi zinakuwa ni vita za kidunia kabisa, kwamba hata klabu kubwa duniani pia huwa wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu maeneo kama haya ndio maeneo halisi ya kuweza kuweka picture ya kile ambacho kinatarajiwa kufanyika katika msimu unaofuata.
Eh. Yeah, of course. Sure.
Ukiwa mnyonge katika kipindi kama hiki, kinakuletea wewe wakati mgumu sana kufanya biashara wakati msimu unapokuwa unaanza.
Hasa kwenye mitandao ya kijamii. Sure, sure.
Yes, na ukiangalia Simba Sports Club wana tamasha lao linaitwa Simba Day, Dar es Salaam Young Africa wana tamasha lao linaitwa Mwananchi Day. Na haya matamasha mara nyingi sana yanakuwa yanatumika kwa ajili ya kwanza ya kuuza product zao, wauze jezi za msimu, lakini pia waweze kupata mapato ya kuanzia maisha ya msimu mpya. Lakini pia ni sehemu ya kuweza kutambulisha benchi la ufundi pamoja na wachezaji, lakini pia kuweza kuwafanya wachezaji wapya kuiona crowd inasema nini juu ya timu zao. Unajua kuna wachezaji ambao wamewahi kucheza timu mbalimbali kubwa Afrika Lakini inawezekana hawajawahi kukutana na fan base kubwa kama wanavyokuja Simba na Yanga.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana wanapokwenda katika Simba Day, wanapokwenda kwenye Mwananchi Day, wanavyoona ile atmosphere ilivyo, wanaona kwamba wanapata picha kwamba okay, kumbe ninatumikia timu ya aina fulani.
Ya aina fulani.
Sasa kipindi cha kutengeneza ukubwa wa tukio ndo kipindi kama hiki. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi halisi cha kutengeneza ukubwa wa hilo tukio. Ukiwa mnyonge kipindi hiki, unakwenda kuliua tukio ambalo
Ehe. Sure. Ehe, yaani unakuwa na wachezaji wako ambaye mtu anasema okay fine, ngoja niende Yanga Day nikamwangalie Mohamed Hussein.
Ewa.
Si unajua niende Simba Day nikamwangalie nani huyu Elie Mpanzu sijui na vitu kama hivyo.
Yes.
Of course kabisa.
Na pia wakati mwingine kwenye jamii huwa tunasemaga kwamba ukitaka kupata ushujaa wakati mwingine tengeneza tatizo litafutie suluhu. Yaani hiyo pia inakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuwin situation. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kwa upande wa Simba wenyewe wanaweza wakatengeneza drama ya kusema kwamba Elie Mpanzu mpaka sasa kuna sintofahamu, kwa sababu kwa sasa hakuna ambaye anaweza kalikataa hili jambo. Wote watakubaliana na mimi kwamba Elie Mpanzu ndio starman wa timu ya Simba. Na ndio maana hata kipindi cha sakata la dabi tunacheza hatuchezi, watu wa Simba wengi walitoka hadharani na kusema kwamba huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba nani?
Yeah, sure. Kumkaba Elie Mpanzu, yeah, sure.
Kwa hiyo Mpanzu kwa sasa hivi ndio icon ya timu. Yaani Mpanzu ndio IC unit ya timu. Sio, unanielewa vizuri?
Kafiziki yako. Bwana.
Ndio IC unit ya timu.
Nah.
Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama Mpanzu ndio IC unit ya timu, umeona mita wanasema mita square per second kwamba hii bwana ndio acceleration, ina maana kwamba hiyo IC unit ni nani? Ni nani? Ni Mpanzu kwa Simba.
Bwana.
Kwa hiyo lazima hii IC unit tuweze kuitengenezea uzito. Itakuwa haina uzito sana kama tukisema kwamba mapema tu kwamba Mpanzu ni wa kwetu. Lazima tuonyeshe effort kwa fans wetu kwamba kumbakisha Mpanzu haikuwa kazi rahisi kama nyinyi mnavyofikiria.
Du.
Sawa, tumemkosa Balla Conte, Musa Balla Conte tumemkosa, sawa. Sawa, tumemkosa Kouma, Lassine Kouma, sawa. Tumemkosa Celestine Angel Ecua tumemkosa, sawa. Lakini sisi tulikuwa tumejitahidi kuweza kumbakisha key player ambaye msimu uliopita aliweza kutusaidia kwenye mambo mengi, katusaidia tumefika hadi finali kombe la shirikisho.
Yeah, sure.
Lakini pia amekuwa sehemu ya kutusaidia sisi hata kwenda kuwania ubingwa hadi kwenye mechi ya mwisho, ambaye ni nani?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Kwa hiyo kuondoka kwa Elie Mpanzu kwetu sisi ingekuwa ni pigo kubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa ili tuweze kuwaambia fans wetu katika kiwango kikubwa, lazima tuwaonyeshe effort iliyotumika kumbakisha ndani ya Simba Sports Club. Kwa hii ndio njia ambayo inatumika, lakini hii pia inakwenda kusaidia zaidi kuelekea kwenye tamasha husika. Tunaona Young Africa. Young Africa wachezaji wao muhimu kuna Walid Mzize, alafu kuna Peodoh Pacome Zouzoua au wa msimu uliopita. Alafu kuna Dickson Job captain, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto captain, kuna Ibrahim Bacca captain na pia ni mchezaji beki kinara, lakini pia wanaye Prince Mpumelelo Dube, wana Max Nzengeli.
Kuna Max Nzengeli.
Hao wote ni key player wa timu. Mpaka leo wamesalia. Wamefanikiwa kumuondoa mmoja, Stephane Aziz Ki, ambaye ndo alikuwa key player, ameondoka na goli 39. Umeona, mara nyingi huwa tunarudia kusema hapa. Huyu ndo ambaye amefanikiwa kufanyaje? Kuondoka.
Yeah.
Lakini kwenye replacement ambayo inafanyika kutoka kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, tunaziona replacement zinazofanyika, anakuja Ecua, umeona, anakuja Kouma. Yote kwa sababu ya nini? Kuja kuangalia tunaweza tukatibu vipi hili tatizo.
Yeah, sure.
Anakuja Mohamed Doumbia, na wote ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Wenzetu Yanga, yani hao Simba, sasa wenzetu Yanga katika eneo hili upande wa kutibu mazingira ya kuexpect what next wanayatibu vizuri. Sisi Simba itakuwaje? Lazima tutengeneze kitu kama hicho. Alafu kibaya zaidi, hizi timu huwa mara nyingi huwa zinakuwa na mtindo wa kupokonyana wachezaji. Tukirudi misimu minne nyuma, Simba Sports Club waliwahi kuwapokonya Morrison. Bernard Morrison kipindi hicho BM3 waliweza kumpokonya kutoka BMW3 alikuwa anaitwa akiwa Yanga.
Yeah, yeah.
Alikuwa na namba 33. Walimpokonya kutoka Yanga. Ile kwamba ilikuwa ni vuta ni kuvuta, alafu kwenye utambulisho BMW3 ilikuwa yani ni hot cake na iliwagusa sana Yanga na iliwaumiza sana Yanga. Sasa katika hizo ziliweza kuleta pia mvuto mkubwa sana kwenye Simba Day. Kama unakumbuka Morrison kwenye Simba Day alishika mic akasema kwamba jamani, nimekuja Tanzania lakini chuo kikuu cha kuweza kupata degree yangu mimi Ni Simba Sports Club. Watu walishangilia sana kipindi hicho, Haji Sunday Manara akiwa msemaji wa Simba Sports Club. Lakini baadaye pia wale wale Yanga pia wakatengeneza pia katika zile sajili kwamba tunataka tuchukue wachezaji kutoka Simba. Wakatengeneza mazingira, wakamchukua Morrison wakamrudisha Dar es Salaam Young Africa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa Steve.
Walipomrudisha Dar es Salaam Young Africa, Morrison alipofika pale wakampa tena jibu lingine la kuongea. Jamani, nilikuwa nimesema kwamba nimeenda Simba kwa ajili ya kwenda kupata degree, lakini nimerudi Dar es Salaam Young Africa kwa ajili ya kupata masters ambaye ninapewa na profesa nani? Nabi. Sio, umenielewa vizuri?
Da.
Kwa hivi ni vitu ambavyo huwa vinatengenezwa nje ya uwanja lakini vinakwenda kusherehesha zaidi tukio husika. Msimu uliomalizika Gerard Mkude, Clatous Chota Chama wamekwenda wapi?
Yanga.
Yanga. Simba wamebaki wakiwa wanyonge. Wanakuja kutengeneza Elie Mpanzu itakiwa ingie mwanzoni mwa msimu, ikaenda ikashindikana, akawa ameenda kwenye majaribio, lakini baadaye anarudi tayari ule msisimko wa utambulisho ushaisha. Kwa kipindi hiki cha dirisha kubwa ndio kipindi cha kutengeneza msisimko. Mbaya zaidi, mchezaji muhimu wa kikosi cha Simba aliyecheza kwa mafanikio zaidi ya miaka 10, ambaye ni captain wa timu pia hayupo kwenye kikosi.
Steve,
Unawaambia nini fans? Kwa lazima itengenezwe namna hiyo ambayo inaweza ikawafanya sasa fans waone kwamba mimi nina sababu ya kwenda Simba Day, kwenda kuisupport timu yangu. Kwa lazima itengenezwe mazingira kwamba haikuwa rahisi kumbakisha Elie Mpanzu na kikosi cha Simba Sports Club. Na hata Yanga watakapomposti Shabalala, sisi tuposti kwamba walimtaka tumemzuia. Kwa hiyo story inakuwa imekufa hapo.
Bwana, tusiongeze chochote, tusiye tukaharibu uondo, lakini hicho tulichokueleza ndio uhalisia na hicho ndicho ambacho kinaendelea. Na ukiingia mtandaoni vita ni kali sana ambayo niliweza kuiona ikiwa inaendelea, lakini sisi tunaamini wale ambao wamekuwa wakiendelea kutupa taarifa. Kwa hiyo huenda Mohamed Hussein alipaswa kutambulishwa muda mrefu, lakini pia kwa hiyo namaliza sasa.
Kabisa. Ndio.
Kinachosubiriwa kwa sasa, weka ni weki.
Kabisa.
Kama uweki si weki.
Kabisa.
Tumemaliza. Asante sana Pako ambaye umetung'arisha na kutupendezesha sana. Data Sports kwa nyuma, kwa pembeni iko router ya Yas ambayo inapatikana kwa shilingi Yas zimeshuka 99,000.
99,000 mzee.
Kwa hiyo lazima pia tuwakumbushe.
Kabisa kabisa.
Data Sports unatutazama ukiwa na router yako ya Yas ambayo inauzwa kwa Tanzania shilingi 99,000 kutoka Tanzania shilingi 250,000, zaidi ya 140,000 na kitu hapo imepungua.
Ndio.
Lakini pia router hii ina connect device zaidi ya 30, inatunza moto, lakini pia vifurushi utakaponunua router hii mwezi mmoja bure, alafu miezi inayofuata unaanza kulipia.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Utalipia kutokana na kiwango chako cha fedha.
Ndio.
Wanaanzia 70,000 mpaka 200,000.
Ndio.
Ni wewe. Ukisema nataka cha 200,000 ni wewe. Cha 70,000 ni wewe.
Ni wewe. Lakini zote spidi yake ni ship, umemaliza.
Asante Pako, mpaka wakati mwingine.